Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chake kinachokuwa kasi sana duniani. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi, ikiwa ni pamoja na Rais wa Iran Masoud Pezeshkian asema Israel ilitaka kumuua wakati wa vita. Mshukiwa mauaji ya wakwe zake Australia apatikana na hatia. Rais wa Amerika Donald Trump ahidi kuipatia silaha Ukraine. Waziri wa usalama wa ndani wa Kenya wasifu polisi wa Nairobi kwa kulinda maisha na mali huku watu 11 wakiuawa katika maandamano. Marekani yachelewesha tozo la juu lakini yatangaza viwango vipya vya baadhi ya mataifa. Huzuni inaendelea kutanda huko Texas, Marekani kutokana na mafuriko ambayo yamesababisha maafa makubwa. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa usiku wa kuamkia leo limepitisha azimio la Marekani la kuwataka watawala wa Afghanistan na Taliban kuondoa ukandamizaji wao kwa wanawake na wasichana na vilevile kuondoa mashirika yote ya kigaidi nchini humo. Idadi kubwa ya watiania wanaomezea mate viti vya uongozi katika uchaguzi mkuu ujao wa Tanzania mwezi Oktoba walikimbilia chama tawala cha CCM kujaza fomu za uteuzi. Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu Kenya imesema idadi ya waliouawa katika maandamano ya Sabasaba nchini humo imefikia watu 11. Na katika kipenga cha michezo, kiungo mshambuliaji wa Bayern Munich Jamal Musiala amefanyiwa upasuaji baada ya kupata majeraha mabaya ya mguu wakati wa mashindano ya vilabu kombe la dunia inayoendelea nchini Marekani. Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Hujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa usiku wa kuamkia leo limepitisha azimio la Marekani la kuwataka watawala wa Afghanistan na Taliban kuondoa ukandamizaji wao kwa wanawake na wasichana na vilevile kuondoa mashirika yote ya kigaidi nchini humo. Azimio hilo lenye kurasa 11 linasisitiza umuhimu wa kutengeneza fursa za kufufua uchumi, maendeleo na ustawi nchini Afghanistan na kuwatolea mwito wafadhili kusaidia kushughulikia hali mbaya ya kiuchumi na mgogoro wa kibinadamu katika taifa hilo. Tangu alipotwaa madaraka nchini Afghanistan mwaka 2021, Taliban wameweka sheria kali kupiga marufuku wanawake kutoka kwenye maeneo ya umma na wasichana kutozidi elimu ya darasa la sita. Itakumbukwa kwamba wiki iliyopita Urusi ilikuwa nchi ya kwanza ulimwenguni kuitambua serikali ya Taliban. Marekani imesema itatuma silaha zaidi nchini Ukraine ikiwa ni wiki moja tu baada ya ikulu ya White House kutangaza kusitisha baadhi ya shehena za silaha kuelekea mjini Kiev wiki iliyopita. Akizungumza na waandishi wa habari katika ikulu ya Marekani ya White House, Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba itabidi waipatie silaha Ukraine ili iweze kujilinda dhidi ya mashambulio ya Urusi, huku akiongeza kwamba hafurahishwi na Rais Vladimir Putin wa Urusi. Ukraine inakabiliwa na mashambulio makubwa ya makombora ya droni kutoka kwa Urusi katika vita vya miaka mitatu na kusitishwa kwa utoaji wa silaha za Marekani kulififisha mapambano yake dhidi ya Urusi. Alipoingia madarakani mwezi Januari, Rais Trump aliweka shinikizo la jitihada kubwa la kuvimaliza vita hivyo, ingawa hadi kufikia sasa bado hajaweza kusuluhisha hilo. Rais wa Marekani Donald Trump amesema ana matumaini kwamba Hamas wako tayari kuafikiana juu ya kuachilia mateka na usitishwaji wa mapigano. Trump amesema hayo wakati alipokutana na kuzungumza na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu katika ikulu ya Marekani usiku wa kuamkia leo. Viongozi hao wawili wamekutana kwa mara ya kwanza mara tatu mwaka huu, na katika ziara hii ajenda kuu kati yao ilikuwa ni kujadili jinsi ya kuvimaliza vita vya Gaza vya zaidi ya miezi 21 kati ya Israel na Hamas. Kwa upande wake, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema amependekeza Rais Trump kwa tuzo la amani la Nobel na kwamba ameshatuma barua kwa kamati ya tuzo la Nobel juu ya pendekezo lake hilo. Trump amekuwa akijinasibu kama mpatanishi wa amani na amekuwa akitaka kutambulika kwa mchango wake wa upatanishi katika migogoro ya dunia, ikiwemo mgogoro wa hivi karibuni kati ya India na Pakistan pamoja na Serbia na Kosovo. Idadi kubwa ya watia nia wanaomezea mate viti vya uongozi katika uchaguzi mkuu ujao nchini Tanzania mwezi Oktoba walikimbilia chama tawala cha CCM kujaza fomu za uteuzi. Idadi hiyo ya watia nia, wakiwemo wasanii na waandishi wa habari miongoni mwa watu wengine mashuhuri, imeibua mjadala na maswali lukuki ikiwemo je, wanatumia chama cha CCM kama chombo imara cha siasa au kama chambo kwa manufaa yao wenyewe? Tume ya Kitaifa ya Haki Binadamu ya Kenya imesema idadi ya waliouawa katika maandamano ya Sabasaba nchini humo imefikia 11. Tume hiyo imeshutumu jeshi la polisi kwa kushirikiana na magenge ya wahalifu wakati wa makabiliano kati ya polisi na waandamanaji katika viunga vya mji mkuu, jiji kuu la Nairobi. Lakini msemaji wa polisi kitaifa Kenya Michael Muchiri ameikosoa taarifa hiyo ya tume ya haki na kusema kwamba haina ukweli, lakini akaweka wazi kwamba watu 567 wamekamatwa kutokana na maandamano hayo. Vijana wa Kenya walipanga kufanya maandamano Julai 7 kulalamikia ukatili wa polisi dhidi yao, rushwa, uchumi mbaya, kupanda kwa gharama ya maisha na kumtaka pia Rais William Samoei Ruto kuondoka madarakani. Aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga, ambaye pia ni kiongozi wa chama kikuu cha upinzani ODM, ametoa wito kwa kufanyika mdahalo wa kitaifa utakaoshirikisha Wakenya wa rika na tabaka tofauti kujadili masuala ya uongozi, uchumi na mienendo ya polisi, masuala yanaonekana kuwa kichocheo kikuu cha misururu ya maandamano ya umma ambayo Kenya imeshuhudia tangu mwaka jana, yakiongozwa kwa kiasi kikubwa na vijana wanarika almaarufu Gen Z. Ikumbukwe hii si mara ya kwanza midahalo imependekezwa au kamati ya kimataifa kuundwa kushughulikia dukuduku za wananchi. Kuvuta kumbukumbu, kulikuwa na mchakato wa upatanishi uliojulikana Building Bridges Initiative BBI wakati wa muhula wa pili wa Rais Uhuru Kenyatta kati yake na Raila Odinga na washirika wengi, dhamira ikiwa kuweka kando tofauti zao za kisiasa baada ya uchaguzi wa 2017 na kuliunganisha taifa. Hadi leo haiko bayana mafanikio yake yalikuwa na uzito uliostahili vipi. Kamati ya kitaifa ya mazungumzo ya NADCO iliyoleta pamoja viongozi wa upinzani na serikali baada ya maandamano yaliyoitishwa na muungano wa upinzani Azimio kulalamikia kuongezeka kwa gharama ya maisha, ufisadi, madai ya udanganyifu katika uchaguzi mkuu wa 2022 uliomuingiza madarakani Rais William Ruto, miongoni mwa malalamiko mengine ilizinduliwa. Kamati hiyo iliongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka Na kiongozi wa wawakilishi walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah iliwasilisha mapendekezo yake mwishoni mwa mwaka jana, lakini kufikia sasa mapendekezo yaliyokuwamo kwenye ripoti yaliyowasilishwa kwa Rais Ruto na Bwana Odinga hajafanyiwa kazi. Mwaka jana vijana wa Gen Z walipoandamana mwezi Juni kulalamikia mswada wa fedha waliohisi haushughulikii tatizo sugu la mzigo wa gharama ya maisha. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga alipendekeza kuwepo kwa mazungumzo ya washikadau mbalimbali ili kutuliza ghadhabu ya vijana. Pendekezo hilo ilizalisha kile kilichoitwa broad-based government, serikali iliyojumuisha vigogo kadhaa wa chama cha Raila Odinga kama mawaziri katika nyadhifa muhimu. Hatua hiyo ilionekana usaliti wa vijana wa Gen Z, lakini Odinga akishutumiwa kuweka mbele maslahi yake ya kisiasa kwa kutumia mgongo wa Gen Z. Jambo hilo pia lilileta mpasuko mkubwa katika muungano wa upinzani Azimio, ambapo viongozi Kalonzo Musyoka na Wiper wa Wiper, Martha Karua wa na Kenya, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya na Jeremiah Kioni wa Jubilee walihisi sio tu kuachwa nje ya ujumuishi huo wa serikali, lakini pia hatua ya ODM ilienda kinyume na miiko na kanuni za upinzani kuiwajibisha serikali. Hata hivyo, baadhi ya wanasiasa wa ODM kama vile gavana wa Siaya James Orengo na katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna walionekana kutofautiana na kiongozi wao. Katika kujitetea, Bwana Odinga alisema alilazimika kuchukua hatua ya kwenda njia ya serikali kujumuishi ili kuleta utulivu na kuipa serikali ya Kenya Kwanza wataalam watakaoisaidia. Wataalamu hao wakiwa manaibu wa chama Ali Hassan Joho, Wycliffe Oparanya pamoja na aliyekuwa kiongozi walio wachache bungeni Opiyo Wandayi na mwenyekiti wa ODM John Mbadi walipewa nyadhifa kuu katika baraza la mawaziri. Jumatatu ya 7/7 mwaka huu, siku ya maadhimisho ya miaka 35 ya vuguvugu la 77 ambalo katika miaka ya 90 iliongoza azma ya kutaka mageuzi ya kidemokrasia ili kuwepo mfumo wa vyama vingi vya kisiasa Kenya. Kiongozi wa ODM aliitisha mkutano wa waandishi wa habari na kupendekeza kuwepo kwa mdahalo wa kitaifa utakaoleta pamoja vizazi tofauti wa Kenya na matabaka mbalimbali na kutoka sekta kadhaa za uchumi, ufisadi, polisi kutumia nguvu ambapo kupita kiasi na miongoni mwa masuala mengine tete. Lakini swali ambalo bado linasubiri majibu ni je, mapendekezo ya kipindi cha nyuma yamefanyiwa kazi kwa kiasi kipi? Pendekezo la Raila la kuwepo mdahalo wa kitaifa itawezekana? Vijana wana imani na viongozi wanaopendekeza hayo. Kuna utashi wa kisiasa hasa kutoka kwa utawala wa Rais William Ruto kuweza kufanikisha hilo. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Moja kwa moja tunaenda kwenye maeneo tofauti duniani ambapo washirika wetu wamekita kambi katika maeneo tofauti ambapo wanaashiria kwamba tuko tayari katika hatua hiyo kwamba tukaweza kupokea mengi tu ambayo yanajiri katika maeneo tofauti ulimwenguni. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chao kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati ambapo namna hiyo kitafakari hayo, moja kwa moja tunaelekea katika maeneo tofauti ambapo katika hatua hii ambapo moja kwa moja tunaenda kupokea yale ambaye yanajitokeza katika maeneo tofauti, ambapo ziara ya Netanyahu mjini Washington imefanyika wakati ambapo Israel inakumbana na hasara kubwa kijeshi maeneo ya Gaza. Unaonaje tafsiri ya kisiasa ziara hii hasa mbele ya wanajeshi wake waliouawa na hali ya vita vinavyoendelea katika maeneo haya, ambapo moja kwa moja ni mahojiano ambayo namna hiyo yanafanyika ili iweze kufahamu yale ambayo yanajitokeza katika taarifa hiyo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.
Wa Gaza kutoka ardhi yao ya kana katika eneo lile. Uharibifu mwingi umefanyika, dhulma nyingi imefanyika kwa Palestina.
Na ni jambo la kusikitisha kwamba hata nchi za Kiarabu, nchi nyingi za ulimwengu zinanyamaa kimya kuona kila siku kila siku mamia ya Wapalestina wanakufa huko Gaza, watoto wadogo wananyimwa chakula, wengi wanakufa na njaa. Yote haya yanafanyika mbele ya macho ya ulimwengu, na tunajidai sisi walimwengu wa sasa kwamba ni wastaarabu. Ustaarabu gani ulioko ndani yake? Ni kwamba jambo la kusikitisha ni kwamba sasa hata mtu wa kawaida, mtu wa chini kabisa hana matumaini ya maisha haya ya dunia. Mimi nasikitika sana na wasiwasi mkubwa sana.
Katika hilo Sheikh Othman, umeelezea vizuri kwamba mataifa mengi yamesalia kimya, na inavyoonekana kimsingi mtu pekee ambaye anaweza sasa hivi kusema vita hivi basi, pengine unaweza kusema ni Trump. Unadhani Trump anaweza kutumia karata gani dhidi ya Netanyahu kumlazimisha kumaliza vita hivi mara moja?
Ujue Wayahudi katika Marekani, katika siasa za Marekani, maisha mawaziri wakuu wa Israel wamejaribu kila kati kama kuwahadaa marais wa Kimarekani. Hayo yalifanywa si tu na huyu Trump, hata marais waliopita wa Marekani wamedangaa, wamehadaiwa na mawaziri wakuu wa Kiisrael. Kwa hivyo mimi sitarajii jipya, na wanapozungumzwa juu ya matarajio ya kupatikana amani Gaza, tuliambiwa hivi karibuni, wiki hii yatapatikana haya matumaini yatatimia, lakini wiki zinapita, watu wanakufa kila siku, na hata hiyo amani ikija, amani gani ambayo itakuja ambapo Gaza itakuwa tupu, watu wameuliwa au wamehamishwa kwa nguvu? Inasikitisha sana.
Swali langu la mwisho Sheikh Othman, jana katika mazungumzo yao Netanyahu amemwarifu Trump kwamba amempendekeza kwa kamati ya Nobel na amemwonyesha barua aliyoiandika kwa kamati hiyo akimpendekeza kwamba yeye anastahili kupewa tuzo ya amani kutokana na juhudi zake za amani. Je, hii ni tathmini halali ya mchango wake au ni mkakati wa kisiasa wa kulinda ushawishi wa Trump?
Inasikitisha sana. Vipi mtu mhalifu alo mahakama ya kimataifa, mahakama ya kivita ya kimataifa imemhukumu na imetoa uamuzi kwamba huyu bwana lazima afikishwe kwenye mahakama hii ili ahukumiwe kwa vitendo vyake katika uwanja wa kivita wa huko Gaza. Leo mtu huyu anakuwa na ujasiri wa kusema kwamba yeye ampendekeze mtu wa kupewa nini zawadi ya amani ya Nobel. Ni jambo la ajabu sana dunia hii.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza. Ziara ya Netanyahu mjini Washington imefanyika wakati ambapo Israeli inakumbana na hasara kubwa kijeshi Gaza, ambapo ndio mdahalo umekuwa mpana katika hatua hiyo inavyozidi kusonga mbele na taarifa zetu za wakati huu katika maeneo tofauti duniani, tukishirikiana na washirika wetu wa kimataifa. Kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement ODM Raila Odinga ametoa wito wa kufanyika kwa mazungumzo ya kitaifa ya dharura ili kushughulikia mzozo wa kijamii, kisiasa na kiuchumi katika taifa la Kenya unaokumba eneo hilo, hali ambayo imewafanya maelfu ya raia kushiriki maandamano. Moja kwa moja naungana naye Shisia Wasilwa.
Saba siku ya Jumatatu, Odinga alisema kuwa Wakenya bado wanakumbwa na changamoto zile zile zilizochochea maandamano ya mwaka 1990, ikiwemo hali ngumu ya kiuchumi na ukiukwaji wa haki za binadamu. Awali alitarajiwa kuongoza mkutano wa hadhara katika uwanja wa Kamukunji, Nairobi, lakini akaamua kufuta kutokana na uwepo mkubwa wa polisi na vizuizi vya barabarani. Alitaja nguzo nne kuu za mazungumzo hayo ya kiraia: majadiliano kupitia mkutano wa kitaifa, mageuzi ya polisi, uwajibikaji na mapambano mapya dhidi ya ufisadi na uwezeshaji wa vijana na ushirikishwaji wa kiuchumi.
I propose
Napendekeza mazungumzo ya kitaifa ya vizazi Kusikia watu wetu kutoka matabaka mbalimbali na kuja na hoja za mageuzi zitakazopeleka nchi mbele.
To take the country forward.
Wakati huo huo, huduma ya kitaifa ya polisi NPS imethibitisha vifo vya watu 11, kukamatwa kwa watu 567 na majeruhi kadhaa wakati wa maandamano ya Sabasaba siku ya Jumatatu, huku kukiwa na lawama kali dhidi ya matumizi ya nguvu kupita kiasi. Miongoni mwa waliokamatwa ni mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji, ambaye kukamatwa kwake kulitangazwa kupitia taarifa rasmi ya polisi iliyotolewa Jumatatu usiku. Kulingana na NPS, maafisa wa polisi 52 na raia 11 walijeruhiwa katika mapigano yenye vurugu katika maeneo mbalimbali ya nchi. Raila amewataka Wakenya kuepuka machafuko.
Where do we go from here?
Je, tuchague machafuko au tuchague muungano wa mawazo na taifa? Mimi nikiwa mmoja wa waasisi hai wa matukio yaliyopelekea Sabasaba, nachagua kuungana kwa mawazo na taifa kwa manufaa ya taifa letu.
Of the country.
Matamshi ya Raila yameungwa mkono na naibu rais Kithure Kindiki.
Nchi yetu ya Kenya, wananchi zote na viongozi, lazima tutafute njia za kutatua shida zetu za kitaifa. Haitawezekana kujenga nchi yetu kupitia vita na vurugu na kuhatarisha amani na umoja na usalama wa kitaifa.
Maandamano hayo ya kusababisha vifo yamekuja wakati wito wa kumwajibisha waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen ukiongezeka baada ya video kusambaa ikimwonyesha akitoa amri kwa polisi kuwapiga risasi waandamanaji endapo wangekaribia vituo vya polisi au kuonekana kuwa tishio. Matukio haya mapya yanafikisha jumla ya vifo vinavyohusiana na maandamano kuwa angalau 39 katika kipindi cha wiki tatu, kwa mujibu wa waangalizi wa haki za binadamu. Shisia Wasilwa, DW.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza katika hatua hiyo, ambapo ni ripoti ambayo tunazipokea kutoka maeneo pembe zote duniani. Rais Donald Trump amesema kuwa Marekani itapeleka silaha za ziada nchini Ukraine. Hii ni baada ya Urusi kuyakamata maeneo mapya katika vita vyake vya muda mrefu dhidi ya jirani yake.
Na kuwaacha maafisa wa Ukraine wakihangaika kutafuta ufafanuzi. Kusitishwa upelekaji silaha kunaweza kuleta changamoto kubwa kwa Kiev ambayo inakabiliana na mojawapo ya mashambulizi makubwa zaidi ya makombora na ndege zisizo na rubani za Urusi katika vita vilivyodumu kwa zaidi ya miaka 3. Akizungumza na waandishi wa habari katika ikulu ya White House, Trump alisema,
We're going to send some more weapons. We have to. They have to be able to defend themselves.
Tutapeleka silaha nyingine zaidi, inabidi tufanye hivyo.
They're getting hit very hard now.
Wanapaswa kuwa na uwezo wa kujilinda.
They're getting hit very hard. We're going to have to send more weapons.
Sasa hivi wanashambuliwa sana, wanapigwa sana, itabidi tupeleke silaha zaidi.
We have to. They have to be able to defend themselves. They're getting hit very hard now. They're getting hit very hard.
Ndiyo, kimsingi ni silaha za kujihami, lakini wanapigwa sana sana.
We're going to have to send more weapons. Your defensive weapons primarily, but they're getting hit very, very hard.
Ahadi ya rais huyo wa Marekani ya kupeleka zana zaidi za kivita nchini Ukraine inajiri baada ya Moscow kusema jana kuwa askari wake walikikamata kijiji cha kwanza katika mkoa wa kati wa Dnipropetrovsk nchini Ukraine baada ya kuelekea huko kwa miezi kadhaa. Urusi ilianzisha mashambulizi mapya ya ndege zisizo na rubani na makombora kabla ya tangazo hilo, ikiwa ni pamoja na vituo vya kuandikisha wanajeshi wa Ukraine. Kiev pia ilisema ilifanya shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye kiwanda cha silaha cha Urusi katika eneo la Moscow. Urusi ilisema vikosi vyake viliteka kijiji cha Dachne katika eneo la Dnipropetrovsk, eneo muhimu la uchimbaji madini ambalo limekuwa chini ya mashambulizi ya anga ya Urusi. Kiev mpaka sasa inakanusha kuwepo kwa mafanikio yoyote ya Urusi kwenye mkoa wa Dnipropetrovsk. Onyesha kusikitishwa kwake na rais wa Urusi Vladimir Putin. Rais huyo wa Marekani ametatizika kupata suluhu ya vita nchini Ukraine, lakini anashikilia kuwa amedhamiria kuhitimisha haraka mzozo huu ambao alikuwa ameahidi wakati wa kampeni za uchaguzi kuwa angeumaliza katika siku ya kwanza ya muhula wake wa pili.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza kutokea katika maeneo hayo ambapo rais wa Marekani amesema kwamba nchi yake itaelekeza silaha zaidi katika maeneo yale ya Ukraine. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ambapo hivi sasa tunapokea ripoti kutoka maeneo tofauti ulimwenguni tukiwa tunashirikiana na washirika wetu wa kimataifa, ambapo wakati huu basi unapozidi kutafakari hayo ni kwamba wakati huu basi ni wakati mwafaka wa kuweza kuelewa kwamba unatuma maoni yako kupitia barua pepe ya radiofortuneafrica@gmail.com katika hatua ya kuweza kufahamu mawili matatu. Wakazi wa jimbo la Pokot Magharibi katika taifa la Kenya wanaitaka mamlaka nchini humo kuwachukulia hatua kali za kisheria washukiwa waliowateka nyara na kuwaua watoto jimboni humo.
Ni wakati ripoti ya kupotea kwa mtoto ilipopelekwa katika kituo cha polisi cha Kapenguria, hali ya wasiwasi imekuwa ikishuhudiwa jimboni humo. Maelfu ya waandamanaji wamekuwa barabarani wakitaka hatua kali kuchukuliwa dhidi ya washukiwa wanaowateka nyara watoto.
Naomba mtulie. Pale ni crime scene.
Tulifanya juzi msako kama mtoto amepatikana kwa shamba, tukapata kuna room wametolea manguo, iko uniform hapa, hatujui ni shule gani. Kuna hii ni Jerusalem
na Karas Primary.
Mtoto alikuwa mwaka 7, mtoto ni kijana. Nilizunguka, nilijaribu kila namna yoyote, mpaka hata leo hii niko na ulcers, nimeteseka kabisa, na mimi nawaza usiku yote, sina amani.
Wacha tufungue barabara, sawa? Kisha niwaongeleshe.
Maandamano hayo yamepelekea kuibuka kwa sakata ya ajabu ambapo imegunduliwa kwamba washukiwa hao wamekuwa wakiwateka nyara watoto kabla ya kuwaua na kisha kula nyama yao. Washukiwa 13 wote kutoka jamii ya Wagisu wa Uganda wamekiri kufanya unyama huo na kwa sasa wanazuiliwa na maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Kitale.
Mtoto hayuko.
Walipotea 206 mwezi wa 11. Nakumbuka ilikuwa Jumapili. Wakaniambia mama, mimi nataka nivae haraka niende Sunday school. Hiyo mtoto alienda siku hiyo mpaka leo hii.
Wamekamatwa na statements zao ziko zinarekodiwa pale Kapenguria Police Station. Tunawapatia assurance ya kwamba hii kazi tuko tunafanya.
Washukiwa hao wameripotiwa kuwawinda wanafunzi wanaoenda au kutoka shule kwa kipindi kisichojulikana. Kamishna wa jimbo hilo Abdullahi Halifa ameagiza raia wote wa kigeni haswa kutoka mataifa manne ya Afrika Mashariki kufanyiwa uchunguzi kubaini uhalisia wao na sababu yao ya kuishi Pokot Magharibi.
The County Security Committee.
Kamati ya usalama imeafikia kuwakagua raia wote wa kigeni kutoka mataifa ya Burundi, Rwanda, Kongo na jamii ya Wagisu kutoka Uganda wanaoshukiwa kuhusika na matukio hayo ili kujua sababu yao ya kuwa maeneo haya ya Kapenguria, Makutano na Bendera.
Here in Kapenguria, Makutano and Bendera areas.
Visa vya binadamu kuwala binadamu wenzao vimezua wasiwasi mkubwa jimboni humo, wakati wananchi wakitaka kupewa washukiwa hao kwa kile walikitaja kama kuwahoji zaidi. Washukiwa hao watazuiliwa kwa siku 21 baada ya mahakama kukubali ombi hilo ili polisi wakamilishe uchunguzi wao.
Ndio hali ambayo inajitokeza katika hatua hii, msikilizaji, kwamba unaona watoto wanaelekea shule, kumbe kuna wale ambao wanawinda kula nyama yao, na hivyo unapata mtoto ametoweka tu, hajulikani aliko. Kumbe kuna wale ambao washaona ni kitoweo, ambayo inatatiza sana katika eneo la Pokot Magharibi, katika kaunti ya Pokot Magharibi, eneo lile la Bonde la Ufa. Ni taarifa ya habari ambayo imekujia kwa ukamilifu kupitia idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Kupokea ripoti kutoka maeneo tofauti ambapo tumewashirikisha washirika wetu wa kimataifa katika hatua hii ambapo namna hiyo matangazo haya yanakujia mbashara moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, AfrikaLeoMchana. Usisahau kujisajili nasi, subscribe na kufollow ili kupata video nyingine za kuvutia. Vilevile penda au like video zetu tunazotupia katika maeneo ya YouTube, TikTok, maeneo ya X, na usisite kutufuatilia kwenye kitandawazi au ukipenda Facebook. Naandika tu barua pepe radiofortuneafrica@gmail.com, tueleze ni taarifa ipi au kipindi kipi ambacho ungependa tuweze kukiandaa ambacho kitakufaa wewe. Soma maoni yako mawili matatu hapa, ambapo baadaye tutaelekea kwenye kipenga cha michezo. Tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri.
yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Safi sana. Moja kwa moja elekea kusoma maoni yako. Godi Mseti sema nimefurahi sana kusikiza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Niko maeneo ya Mara Roya. Unashuka vizuri sana jamani. Sema huu mtoto namuomba akuwe mtu mzima hadi afike mzee. Mtoto ambaye anaitwa Radio Fortune Africa. Huu mtoto anakuja vizuri. Maono haya sio mabaya. Asante sana, anaitwa Godi Msebi. Aminiel Macha anasema Arusha, Tanzania. Hapa Trump hafai kutunukiwa tuzo la amani kwani ni mchochezi wa vita duniani. Hayo ni maoni yako wewe Aminieli Macha. Hayo ni maoni yako. Kaa ukijua ukiandika vibaya basi utakosa visa vya Marekani. Hata siku hizo unafuatilia kujua unakifanya kipi mtandaoni ndio upate visa. Sio kama unapata hilo Aminieli Macha. Yohana Siga pale viwa Manyovu pale Kigoma, Tanzania. Serikali ya Kenya yapaswa kufanya uchunguzi juu ya hao watu waliofanya ukatili wa watoto huko Kenya. Ndio uchunguzi unaendelea, washashikwa, wako ndani kule maeneo ya Kitale, shazuiliwa. Justino pale Mtili pale hivi Dodoma pale hivi Tanzania, nawapata vizuri sana nikiwa hapa Dodoma, mji mkuu wa Tanzania. Aja kuna mji wa biashara wa kibiashara ni Dar es Salaam, mji mkuu wa Tanzania vile vile, ama mji mkuu wa kiserikali unahamia sasa Dodoma. Kwa the capital city of Tanzania, Dodoma. Kweli ya. Emmanuel Sangi pale hivi wa Dodoma Tanzania, ako kwenye mji mkuu, nawapongeza sana. Matangazo yanakuja vizuri sana moja kwa moja. Asante na karibu. Kuna mjadala ambapo namna hiyo ilikuwa na uzito wengine kwamba je, kuna umuhimu wa kudhibiti aina ya mavazi katika vyuo? Ya, yani wale wanachuo kwamba wavae hivi wavae vile, ama my dress is my choice. Ambapo Pendaeli pale hivi Kiberenge anasema ni vizuri kudhibiti kilicho kwenye fikra kuliko kudhibiti mavazi. Tudhibiti kilicho ndani, cha nje hakitakuwa na madhara ikiwa cha ndani kimenyoka. Yaani ndani ukiwa umenyoka, hata ukiona mtu akiwa hapa peku peku tu, peku peku tu uchi, peku peku wa mnyama, haitakuumiza kwa sababu ndani wewe uko vizuri, umevaa. Yaani ndani umevaa. Sasa mavazi ya ndani ya fikra muhimu sana. Anaitwa Pendaeli Kiberenge anasema vile. Amrafe pale Vienzi anasema kwani msiweke ada bure free au mkopo 200% kwa wote badala ya vitu vya kama mavazi? Watu wengi wanatokea sehemu tofauti na sio nchi moja tu. Pia wanalipia ada, wacheni wachague walichokifuata. Anaitwa Baga Karim pale hivyo Mbezi, Dar es Salaam. Ndiyo maana mavazi muda mwingine humtambulisha mtu haiba yake. Nidhamu ya mavazi vyuoni inapaswa iwe ndiyo kama asali ya chuo. Maneno haya. Alae. Jembelecho ustada wala binwala. Ha. Makoba Charles anasema ni kweli ni vema kudhibiti hali hiyo ya mavazi ili kutofautisha na haileti maana kwamba wanapohitimu ndipo wavishwe joo la kofia watu waliokuwa wanavaa vinguo vya ajabu. Yaani wakati ambapo sasa wanahitimu ndio wanapandishwa pale hivi joo la na joo majoo yale na kofia, wakati ambapo mavazi waliokuwa wanayavaa wakienda chuoni Alikuwa ya ajabu ajabu na kulidhalilisha joo au uhakika, ndiyo maana limechukuliwa kama dera la mitaani wavalo watu wa kawaida. Kutoka Bagamoyo Pwani, mimi huyu Makoba Charles, uko kule maeneo ya Bagamoyo pale pwani ya Tanzania. Haya, asante sana Miraji, na kuona vizuri sana. Sema bwana, hapa Moshi, hapa Kilimanjaro. Nakumbuka miaka ninatembea pale Kilimanjaro kwa Wachaga. Yaani ukiwa pale Arusha unasema acha nikimbie Kilimanjaro hapa Kilimanjaro. Unaenda kwa Wachaga hapa, ya niko hapa kidogo Kilimanjaro. Ni hatua ya kutokea jiji kuu la Nairobi unaingia Machakos kidogo tu, sio mwendo mrefu sana. Mama yeye. Hamza Ayubu pale vitoka Kinondoni, Dar es Salaam, Tanzania. Umuhimu wa kudhibiti aina ya mavazi kunasaidia jamii yetu kukua kimaadili, kwani kwenye wengi kuna mengi. Ndio unasikia kuna ulimwengu, walimwengu na malimwengu. Kwenye wengi kuna mengi. Ah, kweli. Ya. Kwenye wengi kuna mengi. Mutei Kenya anasema Kim anasema your dress your choice. Tanzania tutawafunza hadi lini wakuu? Ah, okay. Safa, safi. Sema my dress my choice. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ambapo katika kipenga cha michezo kiungo mshambuliaji wa Bayern Munich Jamal Musiala amefanyiwa upasuaji baada ya kupata majeraha mabaya ya mguu wakati wa mashindano ya vilabu ya kombe la dunia iliyoandaliwa nchini Marekani. Taarifa hiyo iliyotolewa na timu yake ya Bayern Munich ambayo ndiyo mabingwa wa Ujerumani msimu uliomalizika. Musiala alipata jeraha baya la goko katika mguu wake wa kushoto baada ya kugongwa na kipa wa Paris Saint-Germain Gianluigi Donnarumma mwishoni mwa kipindi cha kwanza katika mchezo wa robo fainali siku ya Jumamosi, na ambao Bayern Munich walichapa magoli mawili komboa ufe na kutupwa nje ya mashindano hayo. Nyota huyo wa Ujerumani mwenye miaka 22 sasa atakosa mechi ya awali ya ligi ya kandanda, ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga na zile za timu za taifa ya kufuzu kwa kombe la dunia yaanza kuchezwa Septemba, lakini anatarajiwa kurejea dimbani mwishoni mwa mwaka huu. Kwingineko katika fununu za uhamisho ni kwamba Tottenham, Newcastle na Napoli zote zamfuatilia kiungo wa England Jack Grealish baada ya Manchester City kuweka bei ya pauni milioni 40 kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29. Newcastle United wanaendelea kuwa na matumaini ya kushinda mbio za kumsajili Marc Guehi miaka 24, huku klabu hiyo ikitaka kuimarisha kikosi chao na kumwongezea beki wakati huyo wa Uingereza na Crystal Palace. Crystal Palace wenyewe wako kwenye mazungumzo na Sporting kuhusu uwezekano wa mpango wao wa pauni milioni 45 kumnasa beki wa Ivory Coast Ousmane Diomande. Newcastle pia wamefanya mazungumzo mapya na Dominic Calvert-Lewin miaka 28, huku meneja Eddie Howe akiwa shabiki wa muda mrefu wa mshambuliaji huyo wa Uingereza aliondoka Everton baada ya mkataba wake kumalizika mwezi uliopita. Anasakwa pia na maslahi kutoka Manchester United. Beki wa West Ham mwenye umri wa miaka 29 kutoka Morocco Nayef Aguerd anasakwa kwa udi na uvumba na klabu ya Ufaransa Marseille msimu huu wa joto. Manchester United wanafanya jaribio la kumsajili kiungo wa Atalanta na Brazil Anderson, huku vilabu viwili vya Serie A Inter Milan na Juventus pia vikimfuatilia mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 mwenye thamani ya takribani pauni milioni 44. Mshambuliaji wa Denmark Rasmus Højlund miaka 22 hafikiri kuondoka Manchester United isipokuwa iwapo klabu itaamua kumuuza, huku Inter Milan ikiwa moja ya vilabu vinavyoonyeshea nia ya kumsajili. Wakati huo Manchester United waliweka ada ya uhamisho wa pauni milioni 30 kwa Andre Onana kwa AC Milan, AS Monaco mwishoni mwa mwezi uliopita, lakini kipa huyo wa Cameroon mwenye umri wa miaka 29 anaonekana kwa asilimia kubwa kubaki klabuni hapo.
Manchester United pia wanavutiwa na kiungo wa Nigeria Wilfred Ndidi, miaka 28, ambaye anaripotiwa kuwa katika mkataba wake kuna kipengee cha kuuzwa kwa pauni milioni 9 kutokana na kushuka daraja kwa Leicester City, huku Fulham, Everton na Crystal Palace pia wakimwania. Beki wa Italia David Calabria, miaka 28, pia anasakwa na Crystal Palace. Alikuwa kwenye kiwango bora akiwa na kwa mkopo kule Bologna msimu uliopita, lakini sasa ni mchezaji huru baada ya kuondoka AC Milan mkataba wake ulipoisha. Sunderland, Leeds United na Wolves wanavutiwa na kiungo wa Lens na timu ya Morocco under 23 Neil El Aynaoui, lakini wanakabiliwa na ushindani kutoka kwa AS Roma, Juventus na AC Milan kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24. Meneja wa Slavia Prague Jedrick Triposk amethibitisha kuwa El Hadji Malick Diouf yuko tayari kuondoka klabuni hapo, huku West Ham na Leeds zikihusishwa na beki huyo wa Senegal mwenye umri wa miaka 20. Katika kiziba mkonga cha sasa, njia pekee na nzuri ya kufanya uongo uonekane ukweli ni kwa uongo huo kuzungumzwa mara kwa mara na watu waliotarajiwa kusema ukweli. Njia pekee na nzuri ya kufanya uongo uonekane ukweli ni kwa uongo huo kuzungumzwa mara kwa mara na watu waliotarajiwa kusema ukweli. Na huo uongo huwa ni mfupi sana na hauna manufaa yoyote yale ya kweli. Siku zote ukweli mchungu utakaokuweka wazi na huru kuliko kuongea uongo. Matamu ambao utakuja kuyaona yamefichwa ndani ya ukweli. Heri ukapiga magoti kwa kusema ukweli kuliko kusimama kwa kusema uongo. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.